Katika hali isiyokuwa ya kawaida, kikongwe mmoja mwenye umri wa miaka 90 ambaye ni mkazi wa kata ya Bunduki aliyefahamika kwa jina la Laurensia France amesikitika mbele ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kuwa muuguzi wa kituo cha afya cha Bunduki ambaye hakumtaja jina lake alikataa kumpa huduma ya kitabibu kwa sababu ya kutovaa viatu. Kikongwe huyo amesema hayo wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela katika eneo hilo, ambapo mkuu huyo wa mkoa ametoa maagizo kwa watumishi wa kiserikali kufanya kazi kwa kufata miongozo ya utumishi, hasa idara ya afya ambayo imekuwa ikilalamikiwa mara kwa mara katika upokeaji na kutoa dawa kwa wagonjwa. Naitwa Mikandaba.
Naitwa Laurentina Fwalasi. Mimi nikafika pale, sijui ratiba ya pale, maana viatu sina hata nyumbani, umaskini wangu kama hivi, chakula tabu. Kwenda pale wanasema utaratibu wa hapa unaujua? Nikasema sijui mimi wa hapa. Anasema hapa bila viatu huwezi ukatibiwa, utaondoka. Wakati unapokuja hapa uvae viatu. Kwa kweli nikatoka pale mimi nikaondoka bila kutibiwa. Nilipotoka pale wakanichukua wa hawa wajirani wakanipeleka hospitali ya Maguruwe. Sina viatu mama bibi yako. Kwa kweli nikatibiwa.
Na mwanzo hiyo hospitali ulienda ni hospitali gani hiyo ambayo?
Bunduki.
Hospitali ya Bunduki. Ulimkuta nani pale?
Nilimkuta mama Fatuma na Maki.
Ndo akakwambia kwamba huwezi kutibiwa mpaka uvae viatu.
Mpaka uvae viatu utaondoka. Mimi nikaondoka.
Ulivyofika kwa majirani walikupa hivyo, walikuazima viatu mpaka ukaenda kutibiwa Maguruwe?
Huku Maguruwe, wewe kama hali yako hafifu kama hivi, daktari wa Maguruwe hajali kiatu, ila anajali nini? Kupata tiba. Ndio amenipeleka kufika pale wa jirani, ndio akanipima, anasema huyu bibi ana presha ya kupanda na kushuka na moyo mpana, asifanye kazi, maji apeleke kwenye kidumu. Hata nilipokuwa hivi bibi yako mimi sifanyi kazi, mashamba ninayo, lakini sina mtu wa kulima. Hivi tabu tabu niliyokuwa nayo.
Hauna watoto?
Watoto wamekufa 6.
Kwa hiyo umebaki wewe mwenyewe.
Na kuna mtoto mmoja aliyokuwa ananiokoaga mimi na baba yake, mpaka vingine baba yake kafa huduma ya huyo mtoto aliyokuwa jela kufungwa bila makosa.
Okay. Na hapa kwenye hiyo hospitali ndo mara ya kwanza wewe kwenda au huwa unaenda na unapata matibabu?
Nilikuwa naenda, uongo zambi,
Ulikuwa unaenda umevaa viatu?
sina viatu, nilikuwa naenda sina viatu, natibiwa safi, naweka vipimo. Sasa siku hiyo nilipoenda ndio wananiambia huna viatu, huwezi ukatibiwa, utaondoka.
Ni hospitali ya kata au ya kijiji? Ni zahanati au ni hospitali?
Hospitali kabisa hapa Bunduki.
Ni kata. Okay. Sawa sawa.
Ndio mateso niliyokuwa nayo mimi, nateseka. Hata nikikaa naweza nikalia hivi hivi, kuangalia tena miti yangu ilipoungua ingeniokoa. Mimi nilipo basi naangamia.
Pole sana.
Tena nilitaka mimi ningekuwa na nauli nije Morogoro nikaende kwenye redio nini. Watoto 6 chini, mjukuu wa 7, huyo aliyokufa mwanaume wangu wa 7 ndani kwangu.
Unaweza ukakuta kuna jina la mtu alikwenda kutibiwa na akaondoka akaambiwa hakuna dawa, lakini jina lake likasomeka amepewa dawa. Kwa hiyo mimi nasema na naelekeza kwamba wekeni mfumo mzuri. Nikija wakati mwingine nitatembelea kituo chetu cha afya, nitaangalia watu gani walienda kutibiwa, walitibiwa lini, na kama wengine wanatoka Langali nitayaomba hayo majina niwatafute kama walipewa hizo dawa. Langali oye! Nitayaomba hayo majina, kama aliandika nimemtibu na nimempa dawa, tutamtafuta. Mwenyekiti si yupo? Na watu wa Langali huku ni wajanja, wana simu. Kila mtu hapa nimeona kama ameshika simu. Hata bibi yangu hapa ana simu. Kwa Vizuri. Sisemi madaktari wote ni watu wabaya, wako wazuri, wako manesi wazuri, lakini wako wengine wana roho zao tu. Mwingine kaumbwa hivyo, kazaliwa hivyo. Mwingine akigombana na mke wake, akirudi akifika pale kazini, kila mama akimuona anamuona ndo mke wake ameingia.